Kupitia ukurasa wa Twitter wa mwanamuziki Alikiba ameweka tweet ambayo inasomeka: Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandika FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wenye akili ndefu, akaweka mabano mediocre. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika mtu mzima Ali Swaleh Kiba. Lakini posti hii bwana imehusianishwa na siku ya juzi baada ya Diamond kuposti posti ambayo baada ya ile posti ya kuonesha kwamba amesaini mkataba na Warner Music South Africa. Baada ya kuweka tu hiyo post, kuna posti ambayo aliweka pia ni siku ya Jumanne, aliweka posti ambayo ilikuwa ina diss jarida la Forbes baada ya kuweka ile orodha ya wasanii 10 matajiri Afrika, lakini Diamond yeye hakuwepo. Lakini kwenye ile top 30, yani kwenye ile orodha ya wasanii 30 Afrika alikuwemo Diamond. Na alikuwa kashikilia nafasi ya 28. Nafasi hiyo 28, so kama ni Diamond kwake ilikuwa sio nafasi ambayo anaijua yeye, yani ile orodha ya wasanii 10 Afrika matajiri yeye alikuwemo. Za hiyo bwana ilikuwa inaongozwa na jamaa kutoka Senegal, mtu kama Wizkid alikuwemo kwenye orodha hiyo, Davido, Peter and Paul ambao walikuwa wanaunda kundi la P Square ambao sasa hivi anafahamika kama Rude Boy alikuwemo kwenye orodha hiyo, mtu mzima Mr P pia alikuwemo kwenye orodha hiyo. So Diamond aliweka post ambayo ilikuwa inasema, aliandika kwanza kwa herufi kubwa Forbes, next time Google me to know what am my real worth of the before putting me on your list Africa musician list. Kama unavyoona hapo, hicho ndio alichokiandika Diamond hapo, kina display hapo kwenye picha hiyo unaiona hapo, hicho ndio alichokiandika Diamond. So mchongo huu Alikiba kuposti na kusema Sadala asiwadanganywe watu, lakini watu wenye akili ndefu wanaelewa na haina haja ya kulalamika. Sisi utuambie kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wenye akili ndefu, akaweka mabano hivyo mediocre, kama unavyoona hiyo pia tweet hapo ina display kwenye picha hii. Inahusianishwa sana na hicho kitu ambacho alikiandika Diamond siku ya juzi. Ni kama Diamond alikuwa analalamikia jarida la Forbes kutomweka kwenye hiyo orodha wasanii matajiri 10 Afrika na kuweka wasanii wengine. Sasa kwa sababu huyu bwana Sadala ambaye anazungumziwa na Alikiba hapa anaonekana kwamba analalamika sana na anajitaja yeye ni mtu mwenye pesa. Diamond pia ukiangalia posti yake na ukaisoma vizuri inaonyesha kwamba yeye anajiamini ni mtu mwenye pesa, lakini watu hawataki kumweka kwenye pesa. Kwa watu wengine kama hapo ulivyoona Alikiba yeye mwenyewe anasema kwamba haina haja ya kulalamika, ukituambia kama una hela tunaamini. Kwa watu wanaamini kama Diamond ana hela, lakini wenye akili ndefu wanaelewa nini, yani mambo ya kimidioka na vitu kama hizo hapo. So post hii inalinganishwa kwamba inamlenga moja kwa moja Diamond na kumwambia kwamba Diamond aache kulalamika kwa kile ambacho kinaendelea kutowekwa kwenye ambacho kinaendelea na kuongelewa zaidi, mbali na hichi kitu cha Diamond kula mkataba wa Warner Music South Africa ambao inatoka kwenye Warner Music Group, inasimamia wasanii wakubwa sana kama kina J Balvin, Jason Derulo, wako wasanii wengi sana wako huko ndani, Ed Sheeran, David Guetta, wako wasanii wengi sana wako humo ndani. So ni kama kuonesha namna fulani hivi. Hii ni U Updates.